Mpenzi mtazamaji wa runinga ya GTN, hujambo? Ni siku nyingine tena tumejaliwa na Maulana Mwenyezi Mungu kukutana katika jukwaa hili la taarifa za GTN Weekend saa moja. Ni matumaini yangu kuwa popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, Jumamosi hii ya leo tarehe 2 mwezi huu wa Machi mwaka 2024 unaendelea vyema. Bila shaka hizi ni taarifa kwa njia ya utendeti, taarifa ambazo zitaangazia mchipuko wa habari kutoka sehemu mbalimbali humu nchini na pia vile vile kutoka nchi za ughaibuni. Kumbuka waweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Aidha, waweza kufuatilia taarifa hizi kupitia tovuti yetu www.gtntv.co.ke. Jina langu ni Constantine Njenga, lakini kwanza tupate yaliyomo kwenye taarifa zetu za GTN Weekend saa moja.
Na haya ndiyo tuliyokuandalia kwenye GTN Weekend saa moja.
Their displeasure with the proposed taxation of 5%.
Kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua aisuta serikali ya Kenya Kwanza kwa kuiratibu sheria ya kodi kwa mazao ya kilimo. Ofisi mpya ya usajili wa vyama vya kisiasa yafunguliwa huko Nyahururu katika juhudi za kupanua demokrasia nchini. Na mshauri wa masuala ya kisiasa wa Marekani Jones Cameron azuru kaunti ya Kirinyaga na kufanya mazungumzo na viongozi wa eneo hilo.
Karibu mpenzi mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Tuangazie swala la utozi wa kodi, ambapo utozi wa ushuru wa 5% kwa mazao ya kilimo umezidi kupingwa na viongozi mbalimbali humu nchini. Kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua ametaja swala la kuwatoza wakulima ushuru wa aina hii kuwa ni jambo la kinyama, huku akisema kuwa serikali haiwajali kamwe wakulima nchini. Karua amekiri kwamba wakulima wengi hawapati faida yoyote kutokana na kilimo, kwani wanatumia fedha nyingi kununua mbolea. Aidha, Karua amesema kwamba siku za hivi karibuni ataandaa kongamano la viongozi wengine kutoka Mlima Kenya ili kujadili masuala ya kisiasa pamoja na masuala ya kuimarisha biashara eneo hilo. Mwanahabari wetu Victor Gathumbi ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Akiongea katika kaunti ya Embu, kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua ameikashifu vikali serikali ya Kenya Kwanza kwa kupendekeza ushuru wa 5% kwa mazao ya kilimo nchini, akitaja hatua hii kama ya kinyama, kwani serikali imekuwa ikiongeza ushuru kwa Wakenya huku ikidondoa huduma zingine kwa Wakenya.
The delegates here have discussed their displeasure with the proposed taxation of 5% on the produce, sales of produce, farm produce. They feel it is unfair. They feel the increasing burden of taxation is without justification. It is not accompanied by either improved services or more services to the people. Why does this regime need more taxation when it is even withdrawing the little services that were to the people? Health policy for students at Edu Afya has been scrapped, leaving the burden with the parent.
Vile vile kinara huyu wa NARC Kenya ameisuta serikali kwa kuhusika katika kuwatia mbaroni wakazi wa Mlima Kenya wanapoendeleza tamaduni zao, akisema wana haki kama Wakenya wengine.
As people of Mount Kenya, we feel that we are being marginalized and especially stopped from or intimidated from practicing our culture. We notice that there was a case in Murang'a which was terminated a few days ago, where old women and men and some youth were arrested for going to Mukurwe wa Nyagathanga, where the Kikuyu believe is their origin. All our communities in Mount Kenya, the Embu, the Meru, the Tharaka, the Kikuyus, they all have their culture. Why are we being intimidated from practicing our culture?
No community in Kenya, not just in Mount Kenya, should be intimidated from practicing culture which is entrenched in our constitution.
Karua amedokeza kwamba anaandaa kongamano litakalohusisha viongozi wanaoibuka kutoka eneo la Mlima Kenya ili kupanga siasa na masuala ya kuimarisha biashara katika eneo la Mlima Kenya.
We have come together and we are planning to hold Limuru 3 conference in 6 weeks. I will not announce the date, leaving that for a meeting next week with the other leaders when we shall announce. We want to chart a way forward economically, socially, politically, and to see how to push back the oppression and harassment.
Suala la kutafuta nafasi za kazi nje mwa taifa pia lilipamba moto, Karua akisema kwamba serikali yafaa kuimarisha mazingira ya kazi hapa nchini.
We are also shocked that the highest office can be advocating for brain drain. Every day we are told jobs have been found abroad. These are people who misquote and say that they are following the policies of Kibaki. Kibaki never asked anybody to go and work outside, and I was in his government. He made the conditions possible where businesses were thriving, looking for more employees, where more investors were coming in, both local and international, and jobs were being created right here in Kenya.
Nikiripotia nyumbani mwa vipaji na talanta, runinga ya GTN, jina langu ni Victor Gathumbi.
Bila shaka hiyo ni taarifa yake mwanahabari wetu Victor Gathumbi kuhusu taarifa ya kilimo na kodi. Na hivi sasa tuendelee na taarifa zetu ambapo mbunge wa eneo la Tetu katika kaunti ya Nyeri, Mheshimiwa Geoffrey Wandeto ameongoza hafla ya kuwatuza wanafunzi waliofanya vyema katika mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka jana chini ya wakfu wake wa Tetu Rising. Akizungumza kwa njia ya kipekee na runinga ya GTN katika uwanja wa Magana eneo hilo hapo jana, mbunge huyo amesema tayari kiwango cha masomo kimeinuka kwa njia kubwa, huku akiahidi kuwa atazidi kuandaa hafla kama hiyo kila mwaka. Mwandishi wetu habari Munanu Makumi alifika katika eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo kwa kina.
Mbunge wa eneo bunge la Tetu Geoffrey Wandeto ameongoza hafla ya kuwazawadi wanafunzi waliofanya bora katika mtihani wa kitaifa wa KCPE wa mwaka uliopita katika uwanja wa Wamagana eneo bunge hilo kaunti ya Nyeri, hafla iliyoanza miaka 5 iliyopita. Akizungumza kwa njia ya kipekee na runinga ya GTN, mbunge huyu amesema wanafunzi waliowazawadi ni waliopata zaidi ya alama 300 katika mtihani huo, akisema licha ya mtaala mpya wa elimu wa CBC wataendeleza mradi huu kila mwaka, huku akiongeza kuwa viwango vya masomo katika eneo bunge hilo vimeweza kuinuka kwa njia kubwa.
Today we are here awarding our 2023 KCPE candidates. Every year for the last 5 years, we've been awarding our well-performing students just before they join secondary schools. And this year they are on half term, and we decided to do these awards at this time. The children that you can see here, or the students that you can see here, are the ones who scored more than 300 marks and above. They have already been admitted to different high schools within Tetu and outside Tetu. And we are here to congratulate them and tell them, well done. They did very well. If you remember, this was the last cohort of KCPE, and we are now waiting for KPSEA and the new CBC curriculum. And we will continue doing this every year, just like we have done for the last 5 years.
Aidha, Wandeto amesisitiza kuwa iwapo kuna wanafunzi waliopata zaidi ya alama 300 na wachague shule zilizomo humo, watapata ufadhili kutoka kwa ofisi za mbunge huyo, hii ikiwa njia mojawapo ya kuinua viwango vya masomo katika eneo hilo, akieleza zaidi ya watoto 200 waliopata alama hizi walioweza kuchukua nafasi hii na hivyo wanasoma chini ya ufadhili wa wadhifa wa mbunge huyo.
Promise that any child who was studying in a Tetu school and wishes to go to a high school in Tetu, if they scored 300 marks and above, we will be giving a scholarship. This is an affirmative action scholarship to ensure that we promote our local secondary school.
And it is good to tell you that out of the nearly 400 students who scored, sorry, nearly 500 students who scored 300 marks and above, over 200 have taken advantage of that program, and they have joined our schools like Angobiri Girls, Kiando, Mathakoine, and we are very, very excited that for the first time our schools have gotten a very good crop of students.
Kulingana na Wandeto, changamoto kubwa katika sekta ya masomo ilikuwa viwango vya chini vya masomo, shida na ambayo amesema washaanza kuitatua na walimu wakuu, kuna kwamba mwezi Disemba mwaka uliopita waliweza kukarabati shule za msingi zaidi ya 24.
Our biggest challenge has been, most of the foundation learning. So we were producing very weak students in our primary schools, yeah, because the foundation learning was not going very well. So we have fixed that through collaboration with our principals and our head teachers, through equipping and renovating our schools. And it is good I tell you that just this December, we renovated a total of 24 primary schools.
Munano Makumi, runinga GTN, uwanja wa Mwamagana, eneo bunge la Tetu, kaunti ya Nyeri.
Ni taarifa yake mwanahabari wetu Munanu Makumi, na tunawapongeza wanafunzi hao kwa kufanya vyema na walenge juu, na pia tunataka kupongeza mbunge huyo kwa juhudi zake. Na tunaendelea na taarifa zetu ambapo wazazi na walezi katika eneo ndogo la Manguo katika mji wa Nyahururu wamefunzwa na kuhamasishwa kuhusu haki za watoto na Tume ya Kitaifa ya Haki ya Kibinadamu humu nchini. Hii ni kufuatia ongezeko la visa vya unyanyasaji na utelekezaji wa watoto. Haya ni kulingana na mratibu wa ofisi ya haki za kibinadamu ya Kenya na kanda ya kati ya Ruth Getabai. Takriban visa 11 vya unyanyasaji wa watoto vimeripotiwa katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Robinson Wandere anatuarifu zaidi. Tukisonga mbele ni kwamba mpenzi mtazamaji waweza kukumbuka kwamba matangazo haya yanakufikia moja kwa moja kutoka chumba chetu cha habari cha GTN, makao yake makuu yakiwa ni jumba la GCTC Complex. Na hivi sasa tulenge macho yetu katika kaunti ya Kirinyaga ambapo mshauri wa kisiasa wa nchi ya Marekani Bwana Jones Cameron na mkuu wa kitengo cha masuala ya ndani walikutana na spika wa bunge ya kaunti ya Kirinyaga Bwana Muteti Murimi, ambapo walijadiliana masuala mbalimbali yakiwemo jinsi bunge la kaunti hiyo limekuwa likifanya kazi. Aidha, waliangazia ushirikiano kati ya ngazi mbili za serikali na kutathmini athari za ugatuzi katika kaunti. Mwandishi wetu Waringa Nguya anaarifu zaidi.
Mshauri wa kisiasa Marekani na Bwana Cameron Jones, mkuu wa kitengo cha masuala ya ndani, walikutana na spika wa bunge ya Kirinyaga Muteti Murimi kujadili jinsi bunge limekuwa likifanya kazi na mtendaji wa kaunti. Akizungumza baada ya kikao hicho, Bwana Murimi alisema kuwa waliweza kuwafahamisha wajumbe hao kile walichoweza kukifanya kwa muda wa mwaka mmoja na nusu uliopita.
Who is the political counselor and the internal affairs chief, Mr. Jones. Basically, they were here to get to understand how we are working together with the county executive, also to take a stock on the impact of devolution in Kirinyaga County. So we've been able to brief them as an assembly what we've been able to achieve for the last 1.5 years in terms of registration. We've taken them through the bills that we've been able to pass and have them enacted by the Her Excellency the Governor. We've also updated them on our legislative agenda. We've also updated them on our oversight role. And again, of course, the strategic plan for the assembly, and of course, seeking partnership with them for them to help us achieve our strategic objective.
Naibu Spika Jinaro Jamumo alisema kuwa Kirinyaga ni mojawapo ya kaunti ambazo zimetekelezwa ukanda maalum wa kiuchumi. Serikali ya Marekani itatuma timu kukagua fursa ya uwekezaji wa biashara katika uwanja wa Sagana.
Hasa walikuwa wanataka kuelewa vile serikali ya kaunti ya Kirinyaga inafanya kazi katikati ya mbunge letu na wale tunaitwa executive wakiongozwa na gavana wetu Mumbi Waiguru.
Tumewaeleza vile tumekuwa tukitengeneza sheria ambazo zimetuwezesha kuendeleza uchumi wetu Kirinyaga, kilimo chetu na hata ile ya mahospitali ambayo tumeanza kupatia watu huduma.
Jamumo aliongeza kuwa ukosefu wa ajira humu nchini na hii inawapa sababu ya uhamaji rahisi kwa wafanyakazi. Nikiripotia runinga ya GTN, langu jina ni Waringa Nguya.
Trying, but not as per expectation. For example,
Mwanahabari wetu Waringa Nguya na taarifa yake kutoka kaunti ya Kirinyaga, ambapo inatupatia nafasi tupate pumziko fupi la kibiashara. Lakini mpenzi mtazamaji, usitie shaka, kwani baada ya pumziko fupi tutarejea na taarifa zaidi. Usibanduke.
Thikũ ici andũ aingĩ nĩ maragio nĩ mũrimũ wa nerves ũrĩa ũhutagia magũrũ, ciande, ciara, marũngo maku makaga hinya, ũgaikara ũkĩgandaga, kũrĩo nĩ kĩongo kaingĩ kaingĩ, maitho maku makaga hinya, ũgate gĩtaranĩrio. Nĩkĩo thibitarĩ wa Neema Health Clinic ĩrĩa ĩtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Mwangi ĩrakũmenyithia ĩna ũhoti wa kũriũkia nerves ciaku kaimana. Oho nĩ mathondekaga mathĩna ma gĩthũri kũhingĩkana, ulcers, goiter na ĩngĩ mĩingĩ. Monekaga kũ? Mũthenya wa Jumatatũ monekaga Mahesh Hotel kũrĩa Murang'a kũrigania na bengi ya KCB. Waĩrĩ monekaga Thika Rwambogo Building kũrigania na stage. Wa gatatũ monekaga kũrĩa Gĩthũngũri Diplomat House kũrigania na stage. Wa kana nĩguo Aramithi monekaga Maĩ Mahiũ Mathingira House kũrigania na stage ya Limuru. Wa gatano monekaga Nairobi Nyamakima Mololine House. Naguo Jumapili monekaga Nyeri, Nyeri Star kũrigania na supermarket ya Naivas. Tiga kũrĩra rĩngĩ tondũ Neema Health Clinic ĩ haha nĩ tondũ waku. Kwa ũhoro makĩria mahũrĩre thimũ nĩyo 0725 815 641, 0725 815 641. Neema Health Clinic, ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ ũtonga waku.
Kwĩgwatĩra andĩka maũndũ ta skiza tune ya thimũ yaku, hihinya *837*3213# na wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwa thimũ yaku. Wĩna itangatho ũngĩenda rĩkinyĩre ya Kenya na njĩra ya mwanya, itangatho rĩa biacara, wendia wa mĩgũnda, magongona ngũrani ta kũmenyithia mũingĩ motungata marĩa kambuni yaku ĩraheana, kana kũmenyithia mũingĩ mathomo marĩa thukuru waku ũraheana, imenyithia cia ikuũ hamwe na motungata mangĩ. Ũka wonjorithie na ithuĩ na thogora mũbacĩrĩre. Twarĩrie kũgerera thimũ namba 0742 606 195 kana email nĩyo sales@gtntv.co.ke kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ GCTC Complex, former Othaya Teachers College. GTN TV, mũciĩ wa iheo na taranda.
Kagonye, Kagonye shule yetu, Kagonye yetu sisi sote.
Ladies and gentlemen, welcome to Kagonye Boys, a very good school that nurtures talent and also is very good in academics. We have a prize giving day on 9th March 2024, which will start at 9 a.m. We have invited all of you to come and attend our prize giving day. We have also invited guests. We have the guest of honor, Honorable Michael Wainaina. We also have us professionals who will be together with us during that particular day. We want to appreciate our boys. They have done very, very well. So feel welcome.
Support us. Kagonye Boys is the best, and let us make it the best in Kenya.
We'd like to invite everybody to our prize giving that will be held on 9th March. Feel welcome.
So I want to take this opportunity to welcome all of you at our school on 9th March 2024, which will be our prize giving day. So God bless you. Feel much welcome.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za GTN Weekend saa 1. Na shukrani kwa kuamua kufanya runinga ya GTN kuwa runinga nambari 1. Na tukisonga mbele ni kwamba swala la kidemokrasia linapaswa kupanuliwa zaidi, ambapo katika juhudi za kufikisha huduma kwa wananchi, ofisi ya usajili wa vyama vya kisiasa imezindua rasmi ofisi yake katika mji wa Nyahururu. Kulingana na msajili mkuu wa vyama Ann Nderitu, jambo hili litasaidia haswa katika kufikisha huduma kwa wakazi. Aidha, msajili huyu amependekeza kuongezwa kwa ofisi kama hiyo katika kaunti zote 47 nchini. Ofisi hiyo aidha itawanufaisha wananchi wa kaunti tatu zikiwemo Laikipia, Nyandarua na Samburu.
Wazazi na walezi katika eneo ndogo mwa mji wa Nyahururu wamefunzwa na kuhamasishwa kuhusu haki za watoto na Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu ya Kenya almaarufu KNCHR. Hii inatokana na ongezeko la visa vya unyanyasaji wa watoto na kutelekezwa katika makazi yasiyo rasmi, kulingana na mratibu wa ofisi ya KNCHR kanda ya kati, Ruth Getobai. Alitoa wito kwa juhudi za pamoja za kupigana vita dhidi ya unyanyasaji wa watoto, huku akiwataka wazazi kuwa waangalifu na kuwalinda watoto wao dhidi ya wanyanyasaji wa kijinsia. Aliongeza kuwa takriban visa 11 vya unyanyasaji na kutelekezwa kwa watoto vimeripotiwa mwaka huu pekee katika eneo hilo.
And today we hosted this public forum to sensitize parents and caregivers about the rights of children. There have been cases where we see rights of children are not really taken care of, and the main problem stems from the family level. So we wanted to reach out to parents and engage them to empower them with the knowledge on the rights of the children and what are their responsibilities as parents.
Kwa upande wake, afisa wa watoto katika kata ndogo ya Nyahururu Gladys Langat alibainisha kuwa jukumu la kwanza la msingi ya wazazi ni kutunza watoto, huku akiwaangazia wazazi waliokuwepo juu ya mkakati wa mageuzi ya malezi ya mwaka 2022 hadi mwaka 2032, ambapo serikali inataka kukomesha malezi ya makazi kwa watoto, lakini badala yake watoto ambao ni wa familia hutunzwa katika ngazi za familia bila ya kuwaweka katika nyumba za watoto.
One area that has we've witnessed many cases of child neglect. From January to now, I can say we've handled like 11 cases. Those are too many in one area, especially of child neglect, issues of parents just leaving children on their own, they are not going to school. We've handled them at different cases, referrals from the chief, from the community volunteers, even from the police station, and us as the Children's Office taking the cases to the police station. The other thing that we've also enlightened them on is on issues of care reforms, because as the Directorate of Children's Services, we have a care reform strategy of 2022 to 2032, where we wish that we don't have residential care for children. We wish to change the way we care so that children who belong to families are taken care of in families.
Chifu wa eneo hilo Joseph Chege aliwaonya wawezeshaji na wanaodhulumu watoto, akisema kwamba watakamatwa na kufikishwa mahakamani. Alitoa wito kwa wazazi kila mara kuripoti matukio yoyote kuhusu unyanyasaji wa watoto au kutelekezwa.
Mambo ambayo ningetaka kuhakikisha ama kueleza wazazi ni kila mtu achukue jukumu ya mtoto wake. Mtu akiwa na information yoyote kuhusu mtoto, ahakikishe hiyo information haijafunikwa na majirani ama mtu yeyote ambaye ako na information, kwa sababu kama wewe uko na information kuhusu mtoto yeyote ambaye anadhulumiwa, utachukuliwa hatua kali na lawama itakuwa juu yako.
Nikiripotia runinga ya GTN, Jina langu ni Robinson Wandere.
Naam, mpenzi mtazamaji, wa Swahili husema kwamba ukikimbia mbio sakafuni utafika mwisho wake uitwao ukingoni. Tumefika ukingoni mwa taarifa zetu siku hii ya leo. Hadi hapo kesho, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vilivyosalia. Lakini kabla sijaondoka, niweze kusoma jumbe zenyu ambazo tumezipokea kupitia mitandao yetu ya kijamii, na tunasoma jumbe ni nyingi, nitasoma baadhi ya jumbe hizo. Wa kwanza anaitwa Bwana Wanjohi kutoka Wamagana, anasema GTN tunawapata vilivyo hapa Teto wa Magana na maeneo ya Gathuthi, Dogamano na Ihithe. Bila shaka asante sana Bwana Wanjohi kwa ujumbe wako. Matu anasema ni Matu nikiwa Shaka sehemu za Kiganjo. Anasema GTN weekend saa 1 ni tosha. Shukran Bwana Matu kwa ujumbe wako na kuzidi kutizama runinga ya GTN. Marion akiwa Gatanga anasema GTN hongera sana kwa juhudi zenyu za kutupasha habari kwa njia safi. Asante sana Marion ukiwa kule Gatanga. Mwingine anasema naitwa Moirore Mbao. Moirore Mbao ukiwa Gaichanjiru sehemu za Murang'a unasema nawapokea vilivyo sana hapa Gaichanjiru, GTN mko tops. Shukran Bwana Moirore ukiwa Gaichanjiru. Ben anasema mimi ni Ben kutoka Gishamwenge Giakanja, anasema we love you so much, pamoja na GTN TV. Na sisi tunasema hapa pia tunasema we love you. Bwana Ben kutoka sehemu za Gishamwenge Giakanja. Hizo tu ni baadhi ya jumbe ambazo tumezipokea kupitia mtandao huo. Mwingine anaitwa Mason Jogona. Mason Jogona, tumepata ujumbe wako, anasema ni taarifa tendeti kama kawaida, natazama kutoka Othaya. Shukran sana Mason Jogona ukiwa Othaya kwa kutizama runinga ya GTN na kuendelea kutupigia debe. Mwingine anaitwa Jedweli African Marketers, anasema tuned kama kawaida, tuned in as always. Jedweli Africa Marketers anasema, anazidi kusema good evening Mr. Njenga Kioi. Nimeshukuru kwa salamu zako Jedweli African Marketers. Anasema pia vile vile anatutizama akiwa live ama mbashara kutoka sehemu za Kiambu, mawimbi ya Signet Free to Air Channel, mawimbi nambari 194. GTN anasema ni moto wa kuotea mbali 100%, na anasema tuzidi kuwa Wakenya. Kwa taarifa hizo na wale wote ambao mmeshirikiana nasi, kwenyu nyote mlioshiriki pamoja nasi kwa taarifa hizi kwa njia moja au nyingine, nasema shukran kwa kuwa nasi, na kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa zetu siku hii ya leo nasema shukran, na hadi hapo kesho nitawacha na makala ya GTN Mtaani Dosage, ambapo mwanahabari wetu Timothy almaarufu mwalimu wa mtaani ametuandalia uhondo uliosawia. Hadi hapo kesho nasema shukran kwa kuwa nasi. Jina langu ni Constantine Njenga, lala unono.
Hii Mtaani Dosage.
Hii ni Mtaani Dosage.
Hii ni Mtaani Dosage.
Ni Mtaani Dosage na tuko na mwalimu mtaani.
Hii ni Mtaani Dosage na mwalimu wa mtaani.
Hii ni Cheese Cheeses na tuko na mwalimu wa mtaani.
She sees cheese.
She sees cheese.
She sees cheese.
She sees cheese.
CCT. CCT.
She sees cheese.
CCT.
She sees cheese.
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 She sees cheese. She sees cheese.
She sees cheese.
A few moments later.
She sees cheese. She cheese cheese. She cheese cheese.
Sorry, bro. Say what?
She cheese cheese.
Greetings my good people. Once again tuko kwenye streets na hii ni Mtaani Dosage, kama kawa kama dawa tunakupiga dose, na hii ni darasa kwenye streets.
With me your host Adismo aka Mwalimu wa Mtaani, na ni kila saa toa sapa GTN TV, home of gifts and talent. Na leo niko na very special guests kwa Mtaani Dosage. Twende kazi. Jina ni nani?
Kwa majina naitwa Esther Muthoni.
Jina?
Kanini Kega Official.
Kanini Kega Official.
Yes.
So mtaambia aje mafans wa Mtaani Dosage? This is a street quiz comedy and educative show. Mtawaambia aje?
Don't rely on your talent, watu wajitume.
So talent yenu ni gani?
Okay, my talent kwangu is dancing. I love dancing so much.
Na yako ni gani?
Singing, dancing, influencing, marketing, everything.
Singing.
Munifollow kwa YouTube.
Ai, si tupatie ka verse moja tu.
Ndire itherũ wathaka naniĩ, ndeto ciakwa imagathĩti-inĩ, biribiri ndũrũ irio-inĩ, njĩtagwo Mary Kanini Kega.
Niko na maswali.
Daktari wa meno anaitwa nani?
Daktari wa meno ni Mapengo.
Daktari wa meno
Ni Mapengo.
Pasaka. Pasaka inamaanisha nini?
Ni sikuku.
Eh?
Wait a minute.
Pasaka ni?
Sikuku.
Ya nini tuna celebrate nini Pasaka?
Christmas.
Endelea. Next.
Next of kin.
Mungu.
Next of kin?
Mungu.
Ndege inaenda South Africa na 90 minutes, lakini kurudi kutoka huko hadi Kenya inarudi na 1.5 hour. Ni kwa nini?
Kutalingana ni ndege gani inaenda na gani inarudi.
So unadhani kwa nini ina nini differentiate hivyo?
Ikienda Ikienda inaenda bila mizigo.
No. You serious?
Ikirudi inarudi na mizigo.
Ndege inaenda nini South Africa na 90 minutes na kutoka huko kurudi Kenya inarudi na 1.5 hour. Ni kwa sababu gani?
Juu ya mawingu.
Ya mawingu. South Africa na 90 minutes lakini kurudi Kenya inarudi na 1.5 hour. Ni kwa nini?
Si injini bado imeshoka sasa hiyo.
Inaenda South Africa na 90 minutes lakini kutoka huko kurudi Kenya inarudi na 1.5 hour. Ni kwa sababu gani?
Mgani? I think ni gravity.
Ni?
Gravity.
Maybe kukuja ni mteremko lakini kwenda ni mteremko lakini kurudi ni mlima.
Ndio maana inatumia hiyo ni 1.5 hour. Gravity.
Yeah, unajua ukipanda huko juu ndege unarukaruka kuna nini mteremko kirudi.
Ndege inaenda South Africa na 90 minutes lakini kutoka huko kurudi Kenya inarudi na 1.5 hour. Ni kwa nini?
1.5 hours. Si ni kwa sababu ndege iko na mabawa.
Something is definitely wrong with your medulla oblongata.
Kwashiorkor inaletangwa na nini?
Ni after mtoi amezaliwa.
Continue.
Kikosa kupewa dosi zenye sindano zenye huwa wanadungwa.
What are you trying to say?
Pata.
Kwashiorkor.
Eh.
Mtu wa kwashiorkor anakuanga amekosa dose.
Eh.
Tendawili. Tendawili.
Inapanda na kushuka lakini inabaki pahali pamoja. Hiyo ni nini?
2 hours later.
Maji ya thermometer.
Sorry bro.
Inapanda na kushuka lakini inabaki pahali pamoja.
Ni maziwa. Juu ukichemsha inapanda then inashuka lakini bado iko kwa sufuria.
Inapanda na kushuka lakini inabaki pahali pamoja. Ni nini hiyo?
Inapanda na kushuka. Konokono.
Hey! Hey!
Panda na kushuka lakini inabaki pahali pamoja.
Pia mimi nitasema hewa.
Nani alikuwa wa kwanza kujua Jesus amefufuka?
Wa kwanza kujua Jesus amefufuka ilikuwa Jesus. Kwa sababu hakukuwa mtu mwingine kwa tumbo. Yeah.
Ni Jesus tu alijua yeye.
Ni Thomas. Thomas.
Thomas ni alikuwa wa kwanza kujua Jesus ameresurrect.
Juu hata alidoubt.
Two poor men cannot help each other.
Mama John has four children. April, May na June. Wanne anaitwa nani?
Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no.
July.
Stop it. Get some help.
Mama John ako na watoto wanne. April, May na June. Wanne anaitwa nani?
March.
What? Mama John ako na watoto wanne. April, May na June. Wanne anaitwa aje?
April, May na June. July.
Damn!
Kwanza alikuwa April.
What are you saying?
Wa pili akuwa May, wa tatu July. Sinaona kipanda.
What is he saying?
Kwashiorkor inaletangwa na nini?
Look, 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 look at this.
Kwashiorkor. Si rickets. Ni inherited.
Allah!
Inherited.
Are you mental? Are you out of your mind?
Naomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama uende nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Black sheep inamaanisha nini? Ukisikia mtu ameambiwa the black sheep of the family.
The breadwinner of the family. Nyeusi.
Ni dosage. Kwanza niseme
Why are you running?
Niliona kama.